E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGY Money ameweza kufanya interview na kipindi cha ICU cha kina Juma Lokole Maimartha, na amezungumza kuhusiana na issue nzima ya video za ngono ambazo ziliweza kuvuja yeye pamoja na Chuma cha Chuma. GIGY Money amezungumza vitu vingi ambavyo kiukweli anadai anajutia sana kwa nini aliingia kwenye anga za yule Chuma cha Chuma. Kwanza anakwambia yule Chuma cha Chuma mpaka sasa hivi anatafutwa Kongo na watu 63. Anatafutwa kwao Burundi. Huyu jamani wa Burundi anatafutwa kwao Burundi na watu 63. Wote hao kawatapeli, kawachafua, ameharibu familia zao, amefanya dhuluma, unajua zile. Na akasema pia kuna mdada wa Kiganda ambaye juzi kati hapa amemuibia passport, amemuibia pesa, amemuibia vitu vingi sana yule mdada, na mdada akaenda kushtaki na anadai Chuma cha Chuma pia anatafutwa kwa hilo kosa, na akasema huko kwao Burundi pia anatafutwa na watu 63. Kwa hiyo ni mhalifu, mtu ambaye anatafutwa, anapata vizuri. Na akasema pia yeye siku moja ameitwa na Nana Mapozi. Nadhani watu wengi walisikia hiyo story kwamba bwana Nana ndo aliyemuunganisha Gigi kwa Chuma cha Chuma. Kwa hiyo anasema kwamba Nana Mapozi ni kweli alimuita sehemu, na alipofika wakaanza kunywa, nadhani ilikuwa ni kidimbwi kama sio wavuvi. Nadhani ilikuwa ni kidimbwi. So wakaanza kunywa pale pombe na nini. Sasa yule jamaa, kuna video by the way ambao mpaka sasa iko kwenye page ya Chuma cha Chuma. Alikuwa design kama amelewa hivi mwamba, alafu GIGY Money akawa akimpiga buso moja anampa dola 100. Yani Chuma cha Chuma anatoa dola 100 akipigwa buso moja na GIGY Money. Kwa hiyo GIGY Money akafanya hivyo akachanganyikiwa sasa kwamba na maana huyu jamaa anatunza mtu dola 100 100. Kwa hiyo akachanganyikiwa, anasema alipoona zile begi, kwanza begi la pesa ambalo limejaa dola 100 100 tu na nini, unajua zile pesa nyingi kweli kweli. Jamaa GIGY Money akachanganyikiwa, na anasema kwamba hakujua lengo la yule jamaa kufanya vile, kumspoil vile kwa kutumia mapesa mengi na nini, unajua zile. So akasema okay, huyu ni kimtunuku huyu, manake nitalamba pesa nyingi zaidi, naona bwana. Kwa hiyo akili kajiongeza kumkichwa, lakini sasa baada ya kwenda kule ndo hivyo sasa, hizo video zikarekodiwa, mwisho wa siku zikavuja, naona bwana. So anasema anajuta na anasema kwamba light kama angelijua kuwa yule baba ndo tabia yake kuchafua watu, anarekodi video then anachafua watu, anasema kwamba asingeliingia kabisa kwenye engo yake, na anasema anazo video za watu wengi sana, wengine wake za watu, wengine wana wapenzi wao. Kwa hiyo GIGY Money anasema yani yule alikuwa ni kama mume wetu, yani wote waliokuwa na shida, alafu ni star star, basi ukienda kwa yule shida yako imeisha. Cha msingi uwe mwepesi pia, au sio? Kwa hiyo anasema akatoa ushauri kwamba anashauri vijana wa kike pia kwamba atakapoona mtu anakuspoil mapesa na nini bila kujua sababu za msingi za yeye kufanya vile, usijae kwenye 18 zake, kwa sababu kuna mabaya zaidi kuliko mazuri kutoka kwa huyo jamaa. Yeye akaja akasema kwamba muongo Chuma kweli huku Kongo, kwamba muongo kweli Chuma huku Kongo hata hatafutwi. Akaja akasema hebu tuliza, Chuma anatafutwa Burundi tena mpaka nakumbuka 2019 aliporudi alitafutwa na watu zaidi ya 100 juu ya kukula faranga zao, akiwadanganya anafundisha English, pesa akachomoka nazo. Utakuwa huna habari na ukijua kwamba akikuja anajificha juu ana makesi kibao, nenda Bujumbura. Anasema kwamba useme heti atafutwi tena, wengine wameenda kulilia mpaka kwenye media. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo?
Anasema kwamba wai unajua stori yake. Anasema kwamba wewe utakuwa pia unamtafuta sio? Yakaja sasa pia kwamba hapana, ila yote hiyo ni tabia zake, mi nazijua zote. Yakaja akasema kwamba ni kweli tapeli mkubwa huyo Chuma. Anasema pia kwamba amekulaga pesa za wanafunzi, eti anawafundisha English kila mwanafunzi 40 mile. Hii mile au ndo mile au ndo nini, pesa Burundi au nini? Anasema kwamba na wengi wametapeliwa. Yakaja akasema kwamba huyo sio hata Mrundi, aache kuchafua, aache kutuchafua. Alikuwa ni mlala kwenye vibanda barabarani, mbwa huyo. Yakaja akasema pia kwamba kweli ni tapeli, halafu anatafutwa ni kweli. Kwa sababu kwamba Warundi tunafurahishwa na vitendo vya ndugu yetu Chuma ni shujaa. Anasema kwamba amekunyosha kabisa. Yakaja akasema acha ujinga wewe, wakati mnakuja kwetu mkiwa mna shida kwa sababu ya vita na tunahifadhi. Akasema pia kwamba wao wamekuja kwenu ni kwamba wao wanakuja kwenu na ni Warundi feki, kwamba wao wanakuja kwenu ni Warundi feki, sisi Warundi kweli kweli tushazoea vita. Akasema pia kwamba hao unawaona huko kwenu ni feki, anasema kwetu huku hatuna vita. Yakaja akasema pia kwamba naona GIGY Money yupo na shoga yake. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba GIGY Money yuko na shoga zake, okay. Yakaja akasema pia kwamba shida ni tamaa ya pesa, na of course hiyo ndo shida. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo mpaka anasema kwamba mpaka umalaya na umaskini. Kwa sababu kwamba ila Warundi bwana tunawanyosha sana Watanzania kabisa, sio GIGY Money tu. Woya na yeye ameshawahi kufanyiwa uhuni na Warundi hadi Wema Sepetu hapo awali, wakati ameachana na Monde alikuja Burundi akafanyiwa uhuni wa kingono. Anasema kwamba mnavyotuonesha, mnavyotunyosha kimziki, mnatunyima korabo na sisi tunawanyosha kivingine.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.